Sasa kabla hatujasikia story ya house girl, kwanza lazima ujue, je, kwenu kuna house girl? Kuna dada wa kazi? Kuna dada wa kusaidia kazi nyumbani? Lazima ujue kama kwenu kuna dada wa kazi mmoja, wawili, watatu, hii itakuwa inakuhusu. Yaani dada wa kazi wanaosaidia kufanya kazi nyumbani, kudeki, kupika, kufagia, si unajua zile. Kuna hiyo familia moja alikuwa na dada wa kazi, ilikuwa ni maeneo ya Kimara pale, Kimara mwisho, kama unaenda Dawasco hivi, kuna sehemu hivyo hapa ita Dawasco. Umeona eh? Kuna hiyo familia ilikuwa kuna mdada wa kazi mmoja hivi, na huyo mdada alikuwa anaitwa Lea, alikuwa anaitwa Lea. Sasa mdada alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo nyumba. Mimi binafsi sielewagi kwa sababu gani majina ya dada wa kazi anakuaga na niliumbili yani. Kwa mfano unakuta Lea, Tina, Nina, umeona eh? Sijui Sara, yani sijui anasema sijui na niliumbili, sijui tarakibu mbili, sijui nisemaje, yani inakuwa na niliumbili, sijui Ana, Tea, yani majina ya dada ya kazi ndo anavyokuaga hivyo. Observe tu dada wa kazi anaitwa nani? Unaweza kukuta dada wa kazi ana mjina mrefu, majina yao yanakuwaga mafupi mafupi tu, pili, tatu, ndo majina yao. Sasa yule mdada bwana, kiasi fulani walikuwa wanamcheleweshea sana mshahara wake, umeona eh? Lakini vile vile walikuwa hawamtreat vizuri, yani unajua dada wa kazi inabidi umtreat kama part of your family, yani kama mwanafamilia. Kama mtaenda kununua kitu fulani na yeye anakuwa included. Sasa ile familia ilikuwa na tabia kama yani inamchukulia poa, inamnyanyasa. Alichokuwa anakifanya yule mdada, wakati anaenda kupika, umeona eh? Wakati anaenda kupika, yani yale maji ya mchele yale ananawa sehemu zake za siri, yani kama anatawaza, afu ndo anaoshea mchele. Umeelewa eh? Taka apike chai, anachukua maji ananawa kwenye mkwapa wake ule. Yaani ule mkwapa unakuta una aogi yeye, yani yeye kuoga anaogea jikoni wakati anawapikia hivi. Kwa ananawa kwapa lake, kuna minywele nywele, ananawa, anawapikia chai. Akitaka apike chakula ananawa sehemu zake za siri, anakuja na yale maji yake yanapatikana ndo anawapikieni chakula, alafu yeye hali mwenyewe ndo mnakula. Umeona? Mimi ni mfanyakazi akaanza kufanyia visa, the more anavyofanya visa ndo the more yani the more anavyokuchukia ndo the more anavyofanya visa. Basi yule mdada unajua alifikia kipindi akienda chooni anakunya anawi. Unaambiwa anakuja kunawia kwenye bakuli la maji ya mchele yale, unaambiwa ananawa chaka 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 chaka. Kinini anapikieni pilau. Ah, basi huko mnajilamba tu. Yeye hali mnajilamba tu. Basi mdada akawa anafanyia hivyo. Basi unaambiwa ule mdada, yani unajua kwa mfano mpikie mtoto mtori, basi ule mdada anachokifanya hehe, analeta kutafuta kohozi pale koo, au anatafuta mkamasi ule mzito, mkamasi wa njano ule anaochanganya kwenye mtori wa mtoto anamnywesha. Yani anafanya visa, nyinyi hamtaki kunilipa mshahara wangu, nyinyi mnanichukulia mimi poa, mnitreat sawa. Kwaona hao walikuwa wanafanyia visa, yani watu hawakujua. Sasa kibaya zaidi, mama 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 akaona this is too much, kwa nini najichosha, ngoja tuliona liwe. Naambiwa ule mdada akafika katika siku zake akawa na bleed, yuko period. Ndio bwana kutafuta pedi CHQ si nini si nini, akasema subiri mtaelewa show, mtengenezee mtoto chakula. Unajua alichokifanya? Jamani, subiri usikie sasa alichokifanya. Mtengenezee mtoto chakula. Basi akati ana bleed ile, unaambiwa yani akableedia kwenye kibakuli kile cha chakula cha mtoto, damu ile, damu ya bleed ile, yani imagine that blood. Oh! Ile blood bado inanuka chafu, akableedia mule, afu akamkorogea mtoto akamnywesha. Kitoto akielewi tu bwana damu ya bleed. Kawaida bwana mwanamke anableedigi kuanzia siku 3 mpaka siku 7. Lakini ule mdada house girl alikuwa anableed kwa siku 5 mpaka 6. Sasa ile dozi unaambiwa alimpiga ule mtoto dozi ya bleed ile damu ya hedhi.
Kwa muda wa siku 6. Imagine kitoto kinakula tu asubuhi, mchana, usiku, yakiblidi aenda kublidia kwenye bakuli. Ikifika muda wa kula kitoto kaa kinapigwa na damu ya bleed, unaambiwa hatari. Huku nyuma yule mama mwenye nyumba alishakugunduaga huyo binti kwamba ni mwathirika wa ukimwi, anatumia ARV. Kwa hiyo bwana alichokifanya huyu mdada akaambia tu, bwana sikilizeni, nyinyi mmenifanyia hiki na hiki na hiki, na mimi nimefanya hiki na hiki na hiki. Kwa yule mama, wewe umemnyesha mwanangu hiyo damu. Akamwambia unashangaa damu, mshakunywa supu ya mwili wangu kitambo huko. Kila siku mnakula mnaona, jamani anajua kupika. Ule mdada akafunguka bwana. Da, mama alibaki mdomo. Kwanza alifaint pale pale. Watu nyumba nzima, watu wa kutapika watatapika hapo, watu wa kulila hata nini. Walimpeleka polisi lakini ilikuwa too late yani. Kila mtu yani kama ni athari kashaipata. Kwa hiyo mnavyoishi na mahouse girl jamani. Sijui leo usiku mmenyoshwa sijui maji ya wapi eh? Nyie mnaotesa mahouse girl, mniambieni sasa hivi mmekula nini leo usiku?